Sasa hapa tunasoma hadithi Al-Imam Muslim rahimahullahu ta'ala katika sahihi yake anasema hadathani Abu Tahir. Tunaangalia rijali kwanza wa sanadi hii. Abu Tahir Ahmad ibn Amr ibn Abdullah ibn Sarhi, Abu Tahir al-Masri, ni mtu thiqa min al-ashira, mata sanata 50 wa mi'atayn, amefariki mwaka 250. Qala akhbarana Ibn Wahb. Ibn Wahb jina lake ni Abdullah ibn Wahb ibn Muslim al-Qurashi maulahum. Abdullah ibn Wahb ibn Muslim al-Qurashi maulahum, maula wa Makuraishi. Kunia yake ni Abu Muhammad, nisba yake ni al-Masri, mtu wa Misri pia. Al-Faqih thiqatun hafidhun abid min at-tasi' mata sanata sab'in wa tis'in wa mi'a, amefariki mwaka mia moja na sabini na tisa Hijiria. Walahu ithnatani wa sab'una sana, akiwa na umri wa miaka 72, amefariki mwaka mia moja na sabini na tisa Hijiria. Abdullah ibn Wahb, mmoja katika maimamu wakubwa wa hadithi na fiqh katika marika na makamu ya kina Imamu Malik rahimahullahu ta'ala. Qal akhbarani Muawiya ibn Salih, Muawiya ibn Salih ibn Hudayr, Hudayr, ha dal ya ra, lakini musaghar, Hudayr. Muawiya ibn Salih ibn Hudayr al-Hadrami, Abu Amr, kunia yake ni Abu Amr, pia Abu Abdurrahman. Abu Amr kitaka Abu Abdurrahman, zote hizi ni kunia zake. Al-Himsi, Al-Himsi ni mtu wa Hims huko Sham. Hims ni mji mpaka leo huko Syria huko. Thiqatun min ar-rabi'a, ay thiqa qadhi al-Andalus, alikuwa ni qadhi huko Andalus. Saduq lahu awham min as-sabi'a, mata sanata 58, amefariki mwaka mia moja na hamsini na nane. Muawiya bin Salih anapokea na Abdurrahman ibn Jubair, Abdurrahman bin Jubair ibn Nufair, wara ibn Nufair, Abdurrahman ibn Jubair ibn Nufair al-Hadrami al-Himsi, ثقة من الرابعة، مات سنة ثمان عشر ومئة، مفاريك mwaka mia moja na kumi na nane. Abdurrahman bin Jubair ibn Nufair. عن أبيه، أبوه من؟ Jubair ibn Nufair ibn Malik, Jubair ibn Nufair ibn Malik ibn Amir al-Hadrami al-Himsi, ثقة جليل من الثانية، مخضرم. ولأبيه صحبة، baba yake huyu Jubairi, huyu baba yake alikuwa ni sahaba. Kwa maana Nufair ibn Malik ibn Amir al-Hadrami ni sahaba, baba yake Jubair. Na yeye alikuwepo katika zama za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yeye Jubair, lakini hakuwahi kwenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam mpaka katika zama za Umar ndio alikwenda kwa Umar Madina pale. Lakini baba yake alikutana na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo li abihi suhba, baba yake Jubair ambaye ni Nufair bin Malik bin Amir al-Hadrami ni sahaba radiyallahu ta'ala anhu. Mata sanata 80, amefariki mwaka 80 Hijiria, waqila ba'daha. Yeye Abdurrahman bin Jubair an abihi an Jubair bin Nufair, Jubair bin Nufair yarwi hadha alhadith an Auf bin Malik al-Ashja'i. Ndio maana akasema an Auf bin Malik al-Ashja'i, kutoka kwa Auf bin Malik al-Ashja'i Abu Hammad, lakini pia usema Abu Abdurrahman.
Abu Hammad, sahabi mashhur min maslamati al-fath, katika wale walioslimu wakati wa fathu Makkah. Wasakana Dimashq, na akaishi Dimashq, akakaa kule akafanya makazi Dimashq. Wa mata sanata 73, amefariki mwaka 73 Hijiria. Wa hadithuhu inda ashabi al-kutub as-sitta. Anasema Auf bin Malik al-Ashja'i, kunna narqi fil jahiliya, tulikuwa tunafanya ruqya katika jahiliya, tulikuwa tunafanya matabano katika jahiliya. Jahiliya ni wakati uliokuwa kabla ya bi'tha ar-rasul sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa hiyo hata wakati miladi Rasulillah sallallahu alayhi wasallam yote inaingia katika asri ya jahiliya. Kipindi chote kile cha Mtume sallallahu alayhi wasallam baada ya kuzaliwa mpaka kufikia umri wa kupewa utume, kutoka pale na kurudi nyuma kote huko ilikuwa ni wakati wa jahiliya kabla al-bi'tha. Wakati ule ulikuwa unaitwa wakati wa jahiliya, hakuna sheria, hakuna nuru ya ilmu, nuru ya utume, hakuna. Watu wanaishi kwa mila, kwa kufuata mila potofu. Kwa hiyo wakati ule, wakati wa jahiliya, pia walikuwa wakifanya ruqya, wakifanya matabano yao. Mtu kagongwa na nyoka, kangatwa na nge, kapatwa na sumu, sawa, labda amekula sumu, amewekewa sumu, amepatwa na shaitan, amepatwa na sihiri, ana maradhi, ameweseka, aumwa na kichwa, anaumwa na hiki, au mwana tumbo. Walikuwa wakifanya ruqya katika jahiliya. Ndio maana anasema kunna narqi fil jahiliya, tulikuwa tukifanya ruqya katika wakati wa jahiliya. Faqulna ya Rasulullah kaifa tara fi dhalik, tukamwambia ya Rasulullah, unalionaje hilo, unalionaje jambo hilo? Faqala aridhu alayya ruqakum, akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, nionyesheni ruqya zenu, nionyesheni matabano yenu. Kisha akasema la ba'sa birruqa ma lam yakun fihi shirkun, hapana vibaya kwa ruqya, kwa matabano, kwa kisomo, muda wa kuwa hakuna ndani yake ushirikina. Ukishaleta mambo ya kishirikina, ruqya hiyo haifai. Ukaanza kuwategemea majini hapo, eti wafukiza udi, wafukiza hiki ili majini yaje, wapewe maelekezo na majini, hili halifai. Na wako wanaofanya hivyo. Sasa kuhalalishia jambo hilo ni kupingana na Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. La ba'sa birruqa ma lam yakun fihi shirkun, hapana ubaya kwa ruqya muda wa kuwa ndani yake hakuna ushirikina. Akhrajahu Muslim. Qala al-Imam Muslim rahimahullahu ta'ala, وحدثنا أبو بكر بن أبي شيبة وهو عبد الله بن محمد ابن أبي شيبة، عبد الله بن محمد بن إبراهيم بن عثمان الواسطي. أبو بكر بن أبي شيبة anaitwa kunia yake ni Abu Bakr, jina lake ni Abdullah, baba yake ni Muhammad. Muhammad baba yake anaitwa Ibrahim, ambaye ndio huyo Abu Shaiba. Jina lake anaitwa Muhammad Abdullah, baba yake ni Muhammad, na babu yake anaitwa Ibrahim, ambaye ndio huyo anaitwa Abu Shaiba. Kwa hiyo ni Abdullah ibn Muhammad ibn Abi Shaiba, Abdullah ibn Muhammad ibn Ibrahim. Huyu Ibrahim babu huyu ndio anaitwa Abu Shaiba. Kwa hiyo ananasibishwa kwa babu yake na hutajwa kwa kunia yake. Kunia yake ni Abu Bakar. Ametangaa kwa hilo. Pia ametangaa kunasibishwa kwenye kunia ya babu yake ambaye ni Ibn Abi Shaiba. Sawa.
Amenasibishwa akaitwa Ibn Abi Shayba, babu yake ni Abu Shayba Ibrahim ibn Uthman. Babu yake huyu Abu Bakr Abdullah ibn Muhammad ibn Ibrahim, huyu Ibrahim ni ibn Uthman. Kwa Abdullah ibn Muhammad ibn Ibrahim ibn Uthman al-Wasiti, mtu sehemu za Wasit asli kabisa kwao, tena al-Kufi, thiqatun hafidh sahibu at-tasanif. Katika musannafati alizoziandika ni kitabu kinachoitwa Al-Musannaf. Kuna musannaf, Musannaf ibn Abi Shayba, Musannafu ibn Abi Shayba, kitabu chaitwa Musannaf, kitabu adhimu kabisa, kimekusanya habari za Mtume sallallahu alaihi wasallam na athar nyingi, kama vile Musannaf ya al-Imam Abdul Razzaq As-San'ani, Abdul Razzaq bin Humam. Sawa? Kwa hiyo ni imamu mzingatie. Mata sanata 35 wa 200. Wa akhraja lahu al-Bukhari wa Muslim wa Abu Daud wa An-Nasa'i wa Ibn Majah. Yani ashabu al-kutub as-sitta illa at-Tirmidhi. قال حدثنا يحيى بن آدم، يحيى بن آدم ابن سليمان الكوفي، كنيا yake ni Abu Zakaria maula Bani Umayya, kunya yake ni Abu Zakaria Yahya ibn Adam ibn Sulaiman, kunya yake ni Abu Zakaria, thiqatun hafidhun fadil, mata sanata 3 wa 200, 3 wa 200, amefariki mwaka 203. An Sufyana wa huwa bin Sa'id bin Masruq al-Thawri, shekhe wake hapa ni Sufyan al-Thawri, shekhe wake hapa ni Sufyan al-Thawri. Kwa ni Sufyan ibn Sa'id ibn Masruq al-Thawri. Sufyan al-Thawri ni Abu Abdullah al-Kufi, thiqatun hafidhun faqihun abidun imamun hujja. Amefariki mwaka 161, walahu 64. Mata sanata wahid ihda wa sittin wa mia walahu 64. Qala ha fa tahwil ya sanad, sio anaanza tena upya. Anasema wa hadathani Zuhair ibn Harb, Zuhair bin Harb bin Shaddad Abu Khaythama. Mara nyingine Imam Muslim anasema hadathana au hadathani Abu Khaythama, mara nyingine hadathani Zuhair bin Harb, ndio huyo huyo Zuhair bin Harb bin Shaddad Abu Khaythama an-Nasa'i nazilu Baghdad, thiqatun thabitun rawa anhu Muslim akthar min 1000 hadith. Imam Muslim amepokea kutoka kwake zaidi ya hadithi 1000 amezitaja katika sahihi yake kutoka kwa Zuhair bin Harb. Amefariki mwaka gani tumesema? Mwaka 134, 34. Qala hadathana Humayd bin Abd al-Rahman, Humayd bin Abd al-Rahman bin Humayd, tena ibn Abd al-Rahman, Humayd bin Abd al-Rahman ibn Humayd bin Abd al-Rahman Ar-Ru'asi, Ar-Ru'asi kunia yake Abu Auf Al-Kufi, mata sanata 89 yani wa 100. Huyu Zuhair bin Harb nimesema amefariki 34 wa 200, sawa sawa, 34 wa 200. Na Humayd bin Abdurrahman amefariki mwaka 189, sanata 89 wa 100. Humayd bin Abdurrahman anasema hadathana Hasan wa huwa ibn Salih, Hasan ibn Salih ibn Salih ibn Hayy, pia wa huwa Hayyan ibn Shufay, Hayyan ibn Shufay Al-Hamdani Al-Thawri, Al-Hasan bin Salih ibn Hayy, yani Hayyan ibn Shufay Al-Hamdani Al-Thawri, faqih abidun, mata sana 69 wa 100, fariki mwaka mia moja 169. Tayib. Kilahuma an Asim, wote hao wawili, wote wawili, wawili kina nani? Sufyan al-Thawri na Hasan ibn Salih, wote hao wawili an Asim, wamepokea hadithi hii kutoka kwa Asim, wa huwa ibn Sulaiman al-Ahwal, Asim ibn Sulaiman al-Ahwal Abu Abdurrahman, shekhe wao. Sanadi imekuja Abu Bakar bin Abi Shayba, Yahya bin Adam wa Sufyan al-Thawri, kisha ikaanza tena Zuhair bin Harb, Humayd bin Abdurrahman, Hasan bin Salih. Sawa. Sasa huyu Sufyan al-Thawri na Hasan bin Salih kilahuma an Asim, wote hao wawili wanapokea kutoka kwa Asim ibn Sulaiman al-Ahwal. Asim bin Sulaiman al-Ahwal kunia yake ni Abu Abdurrahman al-Basri. Hakuna aliyemsema vibaya mtu huyu isipokuwa Al-Qattan, Yahya ibn Sa'id Al-Qattan amemjeruhi kidogo, na sababu ni kuwa anaingia ingia sana kwa watawala huko na kakaa nao. Wao walikuwa wanaona kwamba hii ni aibu, kila mara yuko kwenye majilisi za watawala akikaa nao na akizungumza nao, walikuwa wanaona aibu, ni kasoro kwa alim kufanya hivyo. Kwa hiyo akawa amemzungumza kidogo, lakini mtu yuko sawa. Mata baada sanati 40 wa 100, amefariki baada ya mwaka 140. Yeye anapokea an Yusuf bin Abdullah, Yusuf bin Abdullah bin al-Harith al-Ansari, Yusuf bin Abdullah bin al-Harith al-Ansari maulahu, kunia yake ni Abul Walid al-Basri, kunia yake ni Abul Walid na nisba yake ni al-Basri, thiqatun min al-khamis. عن أنس بن مالك رضي الله عنه، أنس بن مالك بن النضر الأنصاري الخزرجي. أنس بن مالك baba yake anaitwa Malik ibn an-Nadri al-Ansari al-Khazraji. Mtume صلى الله عليه وسلم alipokuja Madina, mama yake Anas ibn Malik ambaye ni maarufu anajulikana kwa Ummu Sulaim, kunia yake. Ummu Sulaim akasilimu yeye na watu wa kabila lake na jamaa zake. Malik ibn an-Nadhiri jambo lile halikumpendeza, akakimbia pale, akaondoka Madina akaenda zake Sham huko, akafa huko huko. Sawa, akafa akiwa hakusilimu babake Anas. Akaja mtu mmoja akiitwa Abu Talha, akataka kumwoa Ummu Sulaim. Ummu Sulaim akamwambia, niko tayari unioe na mahari yangu ni kusilimu kwako. Ukisilimu ndio mahari yangu, mimi sitaki mahari, mahari yangu wewe usilimu. Abu Talha akasilimu, akamuoa Ummu Sulaim. Sawa, Ummu Sulaim akamchukua mwanawe Anas bin Malik akampeleka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, mtumie huyu mtoto unavyotaka wewe. Alikuwa na hikma kubwa huyo mwanamke, alikuwa ni dhatu aqli wa din. Kwa hiyo akakaa na Mtume sallallahu alaihi wasallam maisha yote. Mtume sallallahu alaihi wasallam yuko Madina anatumikiwa, katika watumishi wake ni Anas ibn Malik. Akaondoka na elimu nyingi, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam alimuombea dua kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ampe umri mrefu, yani wenye manufaa, amkunjulie kwenye kizazi chake na amkithirishie mali yake na vyote alivipata hivi. Anas amekufa akiwa na zaidi ya miaka 100 radhiallahu ta'ala anhu. Alikuwa ni tajiri asiyewezekana, watoto ndio usiseme, wengi na wajukuu wasio na idadi. Hata ilitokea wakati palitokea maradhi ya taun, inasemekana kwamba karibu watoto wake 30 walikufa. Kuonyesha kwamba alikuwa na watoto wengi Anas bin Malik. Mtume صلى الله عليه وسلم alimuombea dua. Kwa hiyo hadithi hii Anas anasema rakhasa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fi ruqya, ametoa ruhusa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika ruqya min al-aini, kwa sababu ya jicho, kijicho. Mtu anaweza kupatwa na ain, akapatwa na kijicho, kijicho kutoka kwa mtu mwingine, Mwanadamu mwenzake au kutoka kwa jini au kutoka kwa mnyama kama paka vile, au mtu akajifanyia kijicho yeye mwenyewe katika nafsi yake. Siko? Yeah. Tuma hata ukiona kitu chako pia wewe useme masha Allah. Ha? Ili ukiepushe na ain, unaweza kumdhuru mwanao kwa sababu ya kijicho. Kuna watu wana ain, wana jicho na hudhuru kwa idhini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa mtu akipatwa na hicho, kuna ruqya pia kujisomea, lakini kabla ya kupatwa na hilo watakiwa ufanye taawidhat, ujikinge, ukinge watoto wako, na hasa kwa adhkari, adhkari za kuingia na kutoka asubuhi na jioni, wakati wa kulala, wakati wa kuamka, ili usipatwe na vitu kama hivyo, na kujiepusha na vitu vyenye kupelekea hilo, kama kutaka kudhihirisha madhahiri zako, vitu vyako vizuri vizuri, kama wanavyofanya watu wakaviposti kabla hajakula, tayari kashapiga picha kaposti kwenye mtandao, karusha, dunia nzima ishaona hajakula hapo. Kupatwa na ain, vitu kama hivyo, gari yake nzuri arusha, mahali anapolala, bali mpaka mahali anapokwenda haja wengine uposti kwamba mimi nafanya haja hapa, mjue duniani nyinyi hamjui. Ushamba tu, ni ushamba wallahi, ulimbukeni. Hakuna kitu chochote kinachosumbua, ni ulimbukeni tu. Unataka uone watu wewe unapolala, wewe unapokula, wewe unapokidhi haja, watu waone kwamba wewe uko, huendi tena katika, huendi maporini tena siku hizi kwenye machaka. Kwa hiyo wewe siku hizi wakidhi haja hapa, ni ulimbukeni tu, hakuna kitu chochote. Umevaa nguo, basi ni ulimbukeni tu kuonyesha watu kama umevaa hii nguo, umenunua 200,000, 300,000. Saa, wapiga picha saa kwanza waonyesha saa hivi watu waione. Wallahi kama huu si ulimbukeni, basi duniani hakuna ulimbukeni. Kwa hiyo mitandao imekuja kuwaumbua watu sana, ikaonyesha malimbukeni ni kina nani. Wakaonyesha watoto wao wachanga, watoto wao wadogo kwenye mitandao. Aini ipo, watapatwa na aini hawa. Kuna ainu lama huwadhuru watoto, bali wengine wakawaweka maharusi wao kwenye mitandao, wakawaharibia. Macho mabaya yapo. Kwa hiyo kujifunga na kujiepusha na vitu kama hivyo ni jambo muhimu sana, usijiingize katika mambo kama hayo. Lakini pia kuingia katika hisnullahi alhasin, ruqya ya kisheria na adhkari za kisheria asubuhi na jioni. Hii ni hisnullahi, ndiyo ngome imara ya Allah subhanahu wa ta'ala, akawahifadhi waja wake. Na ayati zimekuja, Allah lahu muaqibatun min bayni yadayhi wa min khalfihi yahfadhunahu min amri Allah. Anaye yeye mwanadamu malaika wenye kupishana zamu mbele yake na nyuma yake, wanaomlinda yeye kwa idhini ya Allah, yahfadhunahu bi amri Allah, wanaomlinda kwa amri ya Allah. Wapo malaika Allah anawapeleka tena, wanazamu, walinzi wa zamu, wakitoka hao wanakuja hao. Ukiingiza ushetani, malaika wanakaa pembeni. Ukiingia kwenye hisni ya Allah, malaika wanakulinda. Lahu muaqibat min bayni yadayhi wa min khalfihi yahfadhunahu min amri Allah. Kwa hiyo watu watakiwa wajitahidi kufanya. Kwa hiyo ruqya imeruhusiwa min al-ain, kwa sababu ya ain ya kijicho, walhuma, na kwa sababu ya sumu. Mtu amepatwa na sumu, sumu ya mdudu amemuuma, kama vile nyoka. Alhuma inasoma biha'in muhmala madhmuma thumma mimun mukhaffafa wa hiya as-sum, wa ma'nahu adhina fi ruqyati min kulli dhati sum, kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam ametoa ruhusa ya kufanya ruqya kwa kila mdudu mwenye sumu, mithlu ladghati thubani au al-aqrab au nahwihima, mfano kuumwa, kugongwa na nyoka au nge, nge kitumbo na nge wengine, visuse na mfano wa hivyo. Na an-namla bifathi nuni wa iskani al-mim, namla na majeraha kwenye ubavu, kuruh, mtu anaweza kufanya majeraha kwenye mbavu zake, kwenye ubavu wake, kuruh takhruj min aljamb, inaitwa namla.
Ikitokea namna hiyo inaruhusiwa kufanya ruqya. Na wanawazuoni wanasema laisa maanahu takhsisa jawaziha bihadhihi thalatha, maana yake sio kuhusishwa kule kufaa hiyo ruqya kwa mambo haya matatu tu, wa innama maanahu suila an hadhihi thalatha faadhina fiha, maana yake ni kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam aliulizwa kuhusu haya mambo matatu akaruhusu. Walau suila an ghairiha la adhina fihi, na lau aliulizwa kuhusu mingine pia angetoa ruhusa. Waqad adhina li ghairi haula, na Mtume sallallahu alaihi wasallam aliruhusu kwa mambo mengine yasiyokuwa haya. Kwa hiyo inafaa mguu wa uma, kidole cha uma, na mdudu, fanya ruqya. Ukifanya matibabu mengine pia yanayokubalika na sheria ambayo haendi kinyume na sheria, yafaa, lakini ruqya kwanza. Umefahamu? Kwa hiyo ruqya maana yake ni nini? Ni kisomo cha kisheria, ima wasoma aya katika Qur'ani au sura, au wasoma dua iliyopokewa kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, au dua yoyote hata ambayo ni ghairu warid, lakini ikiwa imepokewa kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ni bora zaidi, muda wa kuwa dua hiyo haipingani na sheria. Ukaisoma, ukajiombea, ukajitakia tiba, basi ni jambo linalofaa. Maelezo kuhusu jambo hili yataendelea kwenye darasa ya kesho inshallah, kwa sababu ya kuchunga muda. Pana maswali mengi hapa, na kabla ya kuulizwa pia jambo hili lina maelezo mengi kwa sababu ya mweko wake lilivyo. Sawa? Ni jambo linagusa watu wengi. Wallahu ta'ala a'la wa a'lam. Tuje kulifafanua zaidi insha Allah. Subhanakallahumma wa bihamdik, wa ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.